Hazrat Amir al-Mu'minin ayyadahullahu ta'ala binasrihil aziz anasema, leo asubuhi tumesali sala ya Idi na pia leo ni siku ya Ijumaa.
आज
Idi na Ijumaa zinapokutana kwenye siku moja, ipo kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo kwamba watu badala ya kusali Ijumaa wanaruhusiwa kusali sala ya azuhuri tu.
और दिन में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद मिलता है कि जो लोग चाहें
Lakini katika sehemu nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ya kwamba sisi tutasali Ijumaa,
जुम्मा के बजाय जाते हैं। मगर साथ ही एक मौके पर, ऐसे ही मौके पर आपने ये भी फरमाया
na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesali Ijumaa. Hivyo kwa mujibu wa hadisi hiyo nilikuwa nimemwambia Amir Sahib ya kwamba watu wanaopenda kusali sala ya azuhuri wanaweza kusali kwa pamoja na wasisali Ijumaa.
इसलिए कि जो
Pia kutokana na hali ya siku hizi, kikawaida Ijumaa haisalishwi misikitini,
जुम्मा ना पढ़ लें। वैसे भी आजकल के हालात में ज़्यादा
watu wapo katika nyumba zao, na ikiwa huko nyumbani muda wanao basi wanaweza kusali Ijumaa kama wanavyoendelea kusali hapo kabla, na endapo wana shughuli fulani basi wanaweza kusali sala ya azuhuri.
लेकिन हम यहाँ
Lakini sisi tukifuata mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam leo tumeamua kuswali Ijumaa.
हज़रत के अमल की आज जुम्मा पढ़ रहे हैं।
Katika zama za Hazrat Musleh Maud radhiyallahu anhu, safari moja ilikuwa imetokea hivi ya kwamba Idul Adha na Ijumaa zilikuja katika siku moja.
Eid ul Azha तो मुख्तलिफ लोगों ने
Hapo watu mbalimbali wakatoa rai na maoni zao wakisema kwamba inabidi tusali sala ya azuhuri na Ijumaa isisalishwe.
के ज़ोर की जुम्मा नहीं
Musleh Maud radhiyallahu anhu akawajibu vizuri sana akisema ya kwamba Mungu wetu ni mkarimu mno
इसके बड़ा अच्छा जवाब कि ज़ोर की नमाज़ पढ़ने पर ज़ोर दे रहे थे
ambaye ametujalia idi mbili.
कि फरमाते हैं कि हमारा रब कैसा सखी है, उसने हमें दो दो ईदें दी हैं और जिसको दो दो घी की बाटियाँ मिले, घी लगा हुआ दो दो रोटियाँ मिले, तो एक रद्द करेगा, वो तो दोनों ले लेगा
Sasa mtu akipatiwa chapati mbili zilizopakwa siagi atakataje kuzipokea? Bali atazichukua zote mbili, isipokuwa awe na uzuru fulani. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam
कि उसे कोई ख़ास मजबूरी पेश आए।
alitoa ruhusa ya kwamba ikiwa mtu kutokana na uzuru fulani asiweze kusali Ijumaa na badala yake anaswali azuhuri tu, hapo mtu mwingine asimlaumu.
कि अगर कोई मजबूर उस पर तान करे।
Na ikiwa yupo anayeswali sala ya Idi na pia anasali sala ya Ijumaa, basi naye pia asipingwe na mtu yeyote na asiambiwe kwamba kwa nini hukupata faida kutoka ruhusa hiyo.
लोग जिन्हें दोनों नमाज़ें नमाज ईद भी और नमाज चाहिए कि इन पर।
Hivyo ruhusa ipo.